Wild West TV.
Kwa Simba kupata nafasi za kuweza kufanya vizuri ama kutengeneza nafasi za kufunga kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana ambayo pia zinaenda kwa personnel wa Simba na mifumo ya kocha, nikisema FADLU Davids, ambayo imewadhibu TABORA. Lakini nikirejea kauli yangu, mimi ningetamani kuona hii game ingekwaje kama wachezaji ambao nawataja, Kampista, kama Heritier Ebenezer Makambo angekuwepo, kama Yacouba Songne angekuwepo, kama Morris Chuku pia asingeondoka angekuwepo. Maybe this game could have been a bit tough, lakini kwa leo kwa Simba it was walk in the park. Team ilikosa kujiamini first half ya TABORA United, wamekuja wameingia kwenye game second half, Simba walikuwa solid kuwazuia. Ni points deserving, lakini sio ile TABORA United ambayo tunasema ngumu kama ile ambayo wamecheza nao Yanga, KMC na Azam.
No. Okay. Makosa mengi ukitaka kujua kwamba timu wachezaji walikuwa wanatafuta fitness kwenye game ni namna ambavyo ukabaji, unajua ukitaka kufahamu watu wako fit, makosa ya kiukabaji unaona hata penalty, ukiona wachezaji wanasababisha penalty mara kadhaa ujue kuna namna.
Yeah.
Tena ile penalty, alafu wamekuwa na hiyo tendency hata kwenye game dhidi ya Yanga swali penalty. Wamekuwa Stefan alikosa madhambi alifanyiwa Pacome.
Stefani akaikosa ile. Yeah.
Sasa kwa leo it was unnecessary kutoka kwa nani ule Fario Ndonga.
Yeah, Kondoa.
Unnecessary, jamaa yupo mbele yako, mali ipo safe. Kwa nini unacheza miguu yake from behind? Alafu huna uhakika wa kucheza mpira.
Na wewe sio wa mwisho pia.
Na wewe sio wa mwisho, kuna ukuta, kuna defenders kibao hapo, kuna mwingine angeweza kublock. Sasa ile ilikuwa ni penalty ya kujitakia, ya kijinga ambayo wenyewe waliconcede TABORA United.
Okay, tunaweza kusema hiki kabla hatujakwenda huko, kwa upande wa mwamuzi alimudu mchezo.
No, alikuwa inconsistent, naweza nikasema hivyo. Kuna nyakati ambazo aliofficiate vizuri na kuna nyakati ambazo kidogo alituacha na maswali ya whether or not alichokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Kwa mfano kwenye goli ambalo lilitokana na mkwaju wa penalti, kama ulifuatilia vizuri shambulizi, nafikiri ni TABORA walikuwa wanashambulia na ilikuwa ni Emmanuel Mwanonge, kitu kama hicho, kama jina lake nimepatia vizuri, jezi nambari 16 winga alikuwa na push kushambulia kutokea upande wa kushoto wa TABORA, lakini upande wa kulia wa Simba Sports Senzeni akapokwa mpira na Chemalon pamoja na nafikiri alikuwa ni Kapombe. Kwa namna ambavyo alipokwa mpira, kuna namna fulani force ilitumika na akaachwa akiwa na mawazo kwamba amefanyiwa madhambi, lakini mwamuzi akapeta na Simba wakatake advantage. Kibu akadrive mpira anaenda kumpata Mpanzu far wide, amekuwa isolated upande wa kushoto. Mpanzu baadaye anaingia kwenye box na ndipo ambapo penalty inazaliwa. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, kuna nafasi fulani unaona maybe mwamuzi angeweza kuitisha faulo katika ile mazingira, japokuwa kuna watu ambao wanasema ilikuwa soft kwa ambao nilikuwa nimekaa nao, ila mimi nilikuwa naona kama ilikuwa enough kuweza kuita foul. Lakini pia nimesema inconsistent kwa sababu haikuwa tu kwa upande wa maybe wa faida za TABORA peke yake ama madhara ya Simba peke yake, ilikuwa ni kwa timu zote mbili. Kuna tukio la Shomari Kapombe kama unakumbuka. Pia ilikuwa ni break ambayo Simba walifanikisha kutoka upande wa kulia. Kibu Denis amepata mpira akaweza kumrelease Shomari akimbia in behind kwenye mstari wa mwisho wa ulinzi wa TABORA, and then Shomari ana overlap nyuma ya mstari anapokea and then anafanyiwa madhambi ndani ya box na Chileku Chigozie. Kuna namna fulani niliamini pia ile ilipaswa kuwa mkwaju wa penalti, lakini mwamuzi nafikiri ilikuwa ni swala la busara, maanake tayari TABORA walikuwa wako nyuma kwa mabao mawili, so maybe ilikuwa ni busara, lakini still kwenye maamuzi sahihi unaona ilipaswa kuwa mkwaju wa penalti.
Kuna busara.
Kwa hiyo kuna matukio ambayo alifanya vema na kuna matukio ambayo hakufanya vizuri, kwa hiyo ilikuwa ni katikati.
Okay, sawa.
Yeah.
Wekundu wa Msimbazi Simba wakitakata vilivyo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba kuna nyakati yani wasemaji hizi club bwana huwa wanarejea kwenye uhalisia. Yani kilichonifurahisha zaidi mimi ni kwamba tena wasemaji wa hizi timu wakati mwingine wanakuwa ni wachambuzi wao kama wao.
Yeah. Kubali kile ambacho kimesemwa na wachambuzi wengi sana.
Hata huyu kachambua.
Yani leo Christina Mwagala amechambua vizuri, japokuwa kuna maeneo alikuwa anarejea kule kule kwa kupiga zumari, lakini kuja kusema kwamba kuna kwa upande wao hawakuwa na match fitness kwa sababu walikosa games kwa muda mrefu tofauti na wenzao, au uchambuzi kabisa ambao unaweza kuketi mezani na mkachambua.
Ya kiushindani.
Sahihi.
Hicho kilionekana katika kipindi cha kwanza mchezo wa leo.
Yeah, sahihi. Sio kipindi cha kwanza tu Kampista. Mimi kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni game yote. Second half kuna glimpse za TABORA kutaka kurejea, lakini overall kiujumla dakika zote 90 Simba walikuwa kwenye tempo ya tofauti. Nafikiri kwa second half ambacho kiliweza kuwafanya TABORA wakarejea ni maybe ile idea ya Simba na wenyewe kuanza kuwa relax, kwa sababu ni kama game by first half inaisha kama Simba walikuwa wameshaimaliza, na wakati wanarejea kwenye second half ni kama tayari ilikuwa ni game ambayo kwao wanaamini wameshaizika. Kwa hiyo wakaanza kurelax, tukaanza kuona TABORA wana push zaidi kidogo wanakuja, lakini still kile ambacho amekizungumza Christina na kile ambacho tukizungumza hata kwenye round up kwamba pengine game ya leo inawezekana ikawa imekuja mapema sana kulingana na ambavyo TABORA walikuwa wanauandaa mzunguko wa pili na ile kalenda unaweza kusema ya ligi kuu kuahirishwa ama kupisha mashindano ya CHAN pamoja na Mapinduzi niseme hivyo, ambayo eventually yakaja yakaweza kuwa yamesogezwa mbele.
Oh yeah.
Kiujumla kwenye phase zote za mchezo, kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja mpaka kwenye uwezo wa timu kijumla, Simba walikuwa kwenye step ya ziada, walikuwa kwenye hatua ya juu zaidi kuliko TABORA.
Okay, pamoja na sababu nyingine ambayo tulianza nayo ambayo pia Christina Mwagala ameizungumzia kwa sasa.
Yeah.
Kiufundi TABORA walipoteana wapi?
Waliathiriwa na vitu vingi sana. Mechi hii mimi nimeifananisha na ile ya Simba na Singida Big Stars. Na hiyo imefanana kwa nini? Kwanza inaonekana timu yenyewe ilikuwa imejiandaa kushinda. Yaani TABORA United kifikra.
Ndio kila timu kifikra.
Sasa kitendo cha kubeba sana mawazo ya kuwa wanakwenda kushinda, kuna namna fulani ikatengeneza negative dimension kwa upande wao. Kwa nini? Singida waliingia na pressure kubwa sana mechi ile, lazima tushinde na nini na nini, na hizo ahadi ambazo zinatolewa. The same thing kwa TABORA pia. Leo wameingia wana tension ya hali ya juu sana, kelele za mashabiki, yaani inaonekana kuna wengine hata hii atmosphere imekuwa ni ya kwanza kukutana nayo. Hata hao wageni wametoka huku na huku, wamecheza vilabu mbalimbali, lakini hali kama iliyokuwepo leo, baadhi yao ulikuwa unaona kabisa hiki ni kama kitu kipya kwake.
Sawa.
Matokeo ya hiyo sasa ikawa kila filimbi anayopuliza mwamuzi kwao wamekosea, kila anapopuliza filimbi wakajikuta wanatoka kabisa mchezoni vile vile, yani imekwenda.
Kama ilivyokuwa kwa Singida Black Stars.
Kwa hiyo maandalizi ya mechi za namna hii, hizi timu lazima sasa viongozi waanze kutathmini sana au kujitathmini.
Sahihi.
Lakini pia sio hilo tu, pia kasi ambayo Simba ilianza nayo. Kulikuwa na kasi kubwa sana ambayo namna timu ambavyo wanaitengeneza FADLU. Mwanzo tulikuwa tunasema transition ya Simba always inakuwa ni very slow, lakini kwa sasa hivi kasi inaongezeka. Kwa hiyo walishindwa pia kuhimili ile kasi ya Simba, wakawa na makosa mengi sana. Ndio maana alafu kitu kingine pressing. Simba walikuwa hawawapi uhuru TABORA kucheza mpira. Kuanzia nyuma wana tabia ya kupiga pasi, wanapanda kuanzia kwa kina nyuma kwa kina Bikoko, lakini hiyo haikuonekana leo hii. Lakini kitu kingine, Simba walijaza sana watu kati. Kulikuwa na Kagoma, Ngoma, Ahoua, Kibu pia alikuwa anashuka, Shabalala pamoja na Kapombe nao walipewa uhuru sana. Kwa hiyo eneo la kati ni kama walikuwa wamelichukua Simba. Na TABORA kwa kuwa walikuwa na plani labda ya kufanya nani counter attack. Kwa hiyo wakajikuta hata ule wasaa wa kutoka sasa nyuma ili waje mbele ni kama hawana. Alafu kitu kingine ni form kwa baadhi ya wachezaji wa Simba. Leo inaonekana walikuwa kwenye kiwango cha juu sana, kwa sababu yani kila anaye hata waingia baadaye leo pengine usingeweza hata kutofautisha kati ya Zidane na Mutale. Yeah, of course kwa leo walivyocheza kuna kitu wameonyesha kikubwa sana. Tukija hata kwa Mpanzu alichofanya ni kikubwa tangia mimi nafikiri aje Simba hakuna game ambayo alicheza vizuri kama leo, akiwa karelax ana enjoy. Kimtazama hata Ngoma alivyocheza, ukitazama efforts za Kibu na yani karibu kila mchezaji kwa leo hii alikuwa kwenye ubora wa hali juu sana. Hilo pia nalo limekuja kuwamaliza TABORA.
TABORA United.
Na hii nafikiri kwa Simba inatokana na ushindani wa namba uliopo. Kwa hiyo kila anayepewa Anajaribu kuonesha alichonacho mpaka na cha ziada. Hata ukimtazama anavyocheza sasa hivi Shabalala sio kama alivyokuwa anacheza miaka miwili mitatu nyuma.
Yeah.
Sasa hivi kuna vitu ameongeza vingi sana. Ni huo huo ushindani wa namba.
Okay.
Malone pamoja na Hamza wanacheza, lakini wakitazama nje wanajua kila Chamua anapoingia huwa anafanya nini. Ngoma anacheza, ila akitazama nje anaona Okejepha, anaona Mavambo kakaa pale, anaona. Kwa hiyo hilo pia nadhani kwa namna fulani linachagiza ile hamasa kwa wachezaji.
Okay. Heritier Makambo kukosekana, Yacouba Songne pia ilikuwa ni setback kwa upande wa TABORA.
Yeah, ilikuwa ni setback, na kwa ambao wanafuatilia michezo ya ligi kuu, TABORA amepata spotlight baada ya kufunga timu nyingi za Dar.
Yeah.
Kuwafunga KMC, kuwafunga Yanga, kuwafunga Azam.
Yeah.
Yanga na KMC walifungwa hapa Dar es Salaam, Azam ndo walifungwa kule TABORA.
Yeah.
Nakumbuka yale magoli wakina nani walihusika, ndio utajua kwa nini ni setback, kwa sababu kwenye game ya Yanga Offen Chikola alifunga magoli mawili, alafu Nelson Munganga, former AS Vita Club captain number 6, naye alifunga goli moja, jumla akawa matatu.
Naam.
Lakini goli la kwanza kama mnakuwa
Naye alikuwa na jina jingine huku na huku jina jingine.
Stop. Okay.
Mshambuliaji wangu wa mbele kabisa mmoja, ningesimama na marehemu Said John.
Balaa kabisa.
Huyu alikuwa na jina lake la utani, walikuwa wanamuita Anopheles.
Hey,
Alikuwa mrefu, ile miguu ile miembamba, manjilinji.
lakini ana balaa kubwa.
Huyu ilikuwa aje Simba. Ya, ilikuwa aje Simba, lakini msimu ambao ilikuwa asajiliwe Simba, kuna mchezaji mwingine alisajiliwa Simba, jina naweka kapuni. Aliweka sharti, kama mnanisajili mimi mchukueni na huyu, akataja rafiki yake. Ikabidi jina la Said John likatwe. Kwa hiyo ndio baada ya hapo sikumsikia tena kwenye soka, nafikiri alikata tamaa na akaacha. Kwa hiyo vilele viwili vinaenda kutuzalia hiyo first 11.
Seven.
Yeah.
Kwa hiyo teacher, kama nimechagua kumuelewa ni kwamba alikuwa anajaribu kuangalia namna ambavyo TABORA United ya sasa ilivyohamasishwa, kwa sababu ule umati ambao umejitokeza leo bila ile super performance yao ya walioionyesha kwa msimu huu, hususan kwenye mechi ambazo zilikuwa zina ushawishi, tusingeshuhudia mashabiki wengi ambao wamejitokeza leo.
Yeah. Yeah. Yes.
Yani kwa mimi bado naendelea kuamini kabisa wale ni mashabiki wa Simba na Yanga.
Yeah. Wale walifuata kile ambacho ni tija kwa timu zao hizo mbili za Kariakoo.
Of course, yeah.
Yeah.
Lakini inaturejesha kwenye kuamini kwamba tuna mashabiki wanaopenda timu na sio mashabiki wanaopenda mpira.
Yeah.
Kwa
Hakika.
Yeah,
sababu kama tungekuwa na mashabiki wanaopenda mpira wa miguu, Derrick Lissu, tutatamani kuona mashabiki hawa ambao wamejaa leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wana
wangeenda kwenye mechi zote.
Na kwa ubora ambao kikosi cha Simba imekionyesha siku hii ya leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale TABORA, tunaweza kusema kwamba ubingwa wa msimu huu Simba Sports anautaka, anautaka, anautaka tena, kwa sababu kipindi cha kwanza walipata magoli mawili kupitia Cristiano Leonel Ateba aliyefunga goli moja baada ya kupata pasi nzuri kutoka kwa Elie Mpanzu, lakini goli la pili ni baada ya kufanyiwa mazambi katika eneo la boksi, Elie Mpanzu, Cristiano Leonel Ateba akaiweka kambani, lakini goli la tatu likifungwa na Shomari Salum Kapombe akipewa pasi kutoka kwa Cristiano Leonel Ateba. Mpaka sasa tunaweza kusema kwamba Simba Sports wanaotaka ubingwa na hawa wanatudanganya, hawajengi kikosi ila wamesha kijenga kikosi kimya kimya, na sasa mbio zao ni kubwa, ni kuu katika kusaka mataji, kwa sababu wamefika katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuongoza kundi ambalo alikuwepo Faxien Constantine pamoja na Bravos, Simba yeye akiwa kinara wa kundi hilo. Lakini kwa sasa Simba Sports yeye ni kinara wa ligi kuu Tanzania bara akicheza michezo 16, alama 43, akifunga goli 29, huku nafasi ya pili ni Young African yeye akifunga goli 30 na alama 42. Kwa hiyo Simba Sports hawajengi timu, wako serious sana kwa ajili ya kupata ubingwa msimu huu. Huku Christina Mwagala, afisa habari na msemaji wa TABORA United, amekiri kwamba kikosi chake siku hii ya leo kimezidiwa, na ameweza kutoa ahadi kwamba michezo minne ambayo Simba ameshinda kwa misimu miwili akiwafunga TABORA nje ndani, ndiyo mwisho wa Simba kushinda dhidi ya TABORA maisha yao yote. Michezo inayokuja, anakuambia Christina, watahakikisha Simba hashindi. Kwa Kama Simba ashindi basi wao Tabora washinde au waokote angalau alama moja. Huku kwa upande wa kikosi cha Simba wao wanasema na focus na michezo inayokuja kwa sababu mambo yanaonekana kuwa mazuri na wanahitaji kufanya vizuri zaidi ili kuhakikisha wanabeba angalau kombe moja kati ya yote ambayo.